Bwana, samahani kwanza. Nimekukatiza mambo yako, najua kuna mambo yako nafanya.
Mimi najua ndugu yangu.
Ile sasa jambo nilokuita hapa leo ni jambo kubwa ambalo linanitatiza. Yaani jambo ambalo linanitatiza ndani ya moyo wangu kila siku, najitahidi kujizuia kama mtoto wa kiume, lakini sasa kama maji yamezidi unga. Ndio maana leo nimekuita hapa niweze kukuambia kama ndugu yangu wa damu, tena rafiki. Zaidi ya rafiki, zaidi ya baba, zaidi si nikueleze vipi.
Mimi najua uhusiano wako wewe na mimi jinsi ulivyo, hauhitaji sana kuelezea.
Ndio.
Niambie kinachokusibu.
Bwana, nyumba niliyoipanga pale ninapoishi pale ni muda mrefu sana naishi pale. Na ile sio nyumba ya kwanza kuishi pale. Na mama nyumba mbalimbali na mimi hapa nikitoka nyumba hii naingia nyumba hii. Lakini lile tatizo nalolikimbia mimi bado linanikuta kila siku. Ndio kuna jambo linaniumiza ndugu yangu, yani bwana, nyumba nayoishi pale mimi kuna vibweka.
Vibweka gani tena?
Nalala na yaani kwenye kitanda changu kama juzi majuzi kati na nakuta mchanga, yani mchanga umepata paka kwenye kitanda changu. Tatizo sielewi nini, yani kuna mtu mmoja kuna mchanga. Unajua kwamba juzi kati nimelala, nimeamka asubuhi najikuta nipo na matope kwenye miguu.
Sikiza bana. Miswali michanga sijui ni nini. Inawezekana unalala unafika unajitupa kitandani kwanza uogi, eh?
Bwana, mchanga niko serious, unajua ni mchanga kwenye kitanda.
Sasa kama unaingia na unalala na viatu, kwani utakosaje mchanga? Eh? Inawezekana unatoka huko na mambo yako wewe ufika tu kwanza break ya kwanza kitandani, kwani kitanda kisio na mchanga?
Yaani unashindwa kunielewa ndugu yangu. Yaani unashindwa kunielewa nachomaanisha.
Hem, nielekeze nikuelewe vizuri.
Yaani kiufupi pale ni ushirikina na uona. Yaani dhahiri kabisa kwa sababu matope naoga vizuri na natandika kitanda fresh kabisa na hakikisha hakuna kitu, lakini nikiamka asubuhi nakuta chini kwa mguu wangu kuna matope. Muda mwingine kwa kitanda nakuta michanga, juu kwenye bati muda mwingine nakuta zina kita kita bati ti ti ti. Sasa ndugu yangu nafikiri hilo swala ni jepesi.
Nisikize ndugu yangu kwa makini nikwambie. Unachokizungumza wewe mimi sikubaliani nacho kabisa, kwa sababu masuala ya kuamka na matope, matope na wapi na wapi na matope, eh? Wewe unasema kwamba unaenda kulima au unafanyeje? Sikiza. Ile makelele sijui kikiki, inawezekana ni stress za maisha bana, ndo zinasababisha. Au unapotoka kwenye kwa sababu ya utafutaji, ukifika nyumbani yale makelele ya siku nzima ndo yanakuwa yapo kichwani. Sasa mimi nachokushauri ni kitu kimoja. Hebu acha kufikiria sana hayo masuala ambayo hayana msingi, sijui ushirikina, sijui nini nini.
Lakini kuna ndo mchanga kwenye kitanda ndugu yangu.
Acha na nayo. Sasa mchanga, hakikisha kwamba unaoga, yaani unakuwa unaoga kila siku.
Sikiliza.
Au inawezekana wewe unakuwa ukitoka kwenye mambo yako huko unafika uogi, unaingia tu unalala.
Hamna ndugu.
Sasa matope kweli hapa, matope wapi na wapi?
Yaani ndugu yangu unashindwa kunielewa. Ila mimi ninachokuambia tu kiufupi ni ushirikina. Yaani ile swala la kupo ndani kwangu.
Bana sikiliza, usiamini sana hayo mambo bana. Ushirikina, ushirikina gani bana, usiamini sana hayo mambo. Wewe kama cha msingi nifanye hivi, unapotoka kwenye mihangaiko yako hakikisha kwamba unafika unaoga unalala. Masuala ya ushirikina haya yapo.
Sikiliza ndugu yangu, sikiliza. Serious, muda mwingine mimi nakuta juu ya paa kule nasikia kuna watu kama wanakita kita, muda mwingine na yani muda mwingine vitu vya bweka.
Bana, hizo ni wenge zako tu bana. Inawezekana unakuwa una mambo mengi kichwani bana. Usifikirie sana vitu kama hivyo bana. Mimi nadhani kama hakuna la zaidi. Mimi naomba nikuache kwa sababu unachoniweza hivi vitu vya kawaida tu.
Kweli ndugu yangu niko serious, unajua niko serious ndio maana nimekuita hapa.
Hivyo vitu vya kawaida tu mbona?
Sasa kama vitu vya kawaida.
Inawezekana unatoka huko kwenye makelele. Unajua utafutaji wa maisha pia na changamoto zake. Inawezekana makelele unayokutana nayo kwenye mihangaiko hapa na pale ndio ukilala unasikia unahisi kama vile makelele.
Ndo mchanga kwenye kitanda, mchanga hadi mchanga.
Inawezekana unaingia na viatu sasa utajuaje?
Mchanga kiroba kizima kina matope.
Mvua zikinyesha hapo unajua kabisa njia kuna matope.
No. Hey. Hii sasa too much. Hii too much I say. Hey, hey, hey.
Bwana. Hey, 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 hey. Eh bwana, hii sasa ni too much. Hii ni too much katika siku ambayo ni too much ndugu yangu sasa hii. Yaani basi safari hii. Yaani haiwezekani kila siku mimi nakwambia matatizo yangu ndugu yangu, unisaidie unashindwa kunisaidia sana. Angalia leo nikuta leo mimi. Angalia mimi sura yangu nitaiweka wapi mimi? Wewe nipuuze lakini unasemaje inatosha. Haiwezekani kila siku ya matatizo na kila siku yaje matatizo.
Ndugu yangu, cool down, calm down.
Hakuna cha lakini bwana hapa.
Sasa wewe ndugu yangu, kwanza kula ukwaju.
Hebu toa bwana upuuze mimi nakuambia ukweli afu na habari za masiara ndugu yangu. Hivi una akili timamu?
Sio masiara, umekuja umepanic, unaongea tu umepanic, sijui nini. Sasa shida ni nini? Mimi nikueleweje?
Wewe shida yangu unaijua.
Umepanic wewe.
Shida yangu unaijua.
Sasa mimi nijue kweli ndugu yangu, afu mimi nianze kukuuliza.
Lakini kila siku nakwambia wewe unaita mapuuza. Wewe unaita mapuuza ndugu yangu. Tizama sasa nikuta leo hii. Tizama mimi sura yangu nitaiweka wapi? Na matatizo haya kila siku, kila siku na manyumba kila nikiama na matatizo yapo pale pale.
Ndugu yangu, kuwa serious bana. Wewe unakuja una matatizo, una matatizo. Hata mimi na matatizo yangu.
This is too much, wazungu wanakuambia this is too much, inatosha.
Too much nini?
Inatosha serious. Sio kwa jambo hilo nikuta.
Sasa calm down. Niambie shida ni nini?
Yaani mimi nalala usiku na nguo zangu, naamka asubuhi najikuta nipo uchi. Isitoshe bwana ningekuwa uchi tupu. Bora sasa wewe uchi sasa. Najikuta isitoshe najikuta nipo nyuma huku kuna uteute. Sasa hii ndugu yangu hii inakuwaje hapa?
Ute. Chineke.
Sio siweke mimi na inakuwaje ni swali.
Kuwa serious bana.
Alafu unacheka mimi nakwambia unacheka.
Yaani wewe
Unazingua.
unaamka asubuhi, ulikuwa umelala na nguo zako, afu unajikuta uko uchi. Kama haitoshi una uteute.
Bora uchi sasa. Ute, ute.
Kuwa serious bana. Kuwa serious bana. Sasa uteute unafanyia nini? Au unataga?
Nasemaje? Sona afu ujue mimi sona taga ndugu yangu.
Inawezekana unataga.
Ndugu yangu mimi ndio maana swala lako la mautani mimi siyapendi.
Taga. So utani, kwa sababu uwezekani wewe utoe uteute, uteute wa nini bana? Inawezekana unataga.
Sasa mimi ndo sijui, bro, yani nalala usiku najikuta niko uchi asubuhi. Bora waweke michanga nimewavumilia kwenye kuweka michanga nimevumilia, lakini ute ute tena ute ndugu yangu ute kwenye makalio tena.
Bana.
Hii inakuwaje?
Ndugu yangu kuwa serious bana, vitu vingine vidogo vidogo hivyo kila mtu ana matatizo yake bana.
Bwana mimi nimekaa katika mahakama ubongo wangu nimefikiria niende kwa mganga. Naenda kwa mganga safari hii.
Mwacha basi hayo mambo.
Niende kwa mganga. Kwa sababu wewe sijaona msaada wako wote. Naona kila siku tu ushauri wako kipumbavu na namna gani utanisaidia, lakini sasa hii inatosha hii.
Sikia, masuala ya kwenda kwa mganga, unaendaje kwa mganga?
Kwa sababu wewe sioni msaada wako. Sioni msaada wako.
Sikiliza nikwambie, wewe ni mtoto wa Kiislamu shekhe. Haitajiki uende wapi? Uende kwa mganga. Inatakiwa wewe ufanye dua, ufanye swala sana, kwa sababu vitu kama hivyo kila mtu anavyo. Hata mimi na matatizo yangu, lakini nayemaliza kwa swala ndugu yangu.
Yaani kama kuswali, nimeswali mpaka mikeka ya msikitini inatoboka, yani inatoboka.
Yawezekana imani yako inakuwa ni dhoofu. Ukiwa na imani dhoofu ndugu yangu, hata kama ukiswali vipi, swala yako haiwezi kujibiwa kwa Mola. Kwa hiyo fanya sana, lakini vitu kama hivyo unamaliza kwa swala.
Mimi nasemaje? Mimi nasemaje?
Mfano mimi mwenyewe na matatizo yangu, vitu kama hivyo tunakutana navyo, lakini naamua kuswali ndugu yangu, vitu kama hivyo tunamaliza kwa dua tu.
Wewe ndugu yangu matatizo yanikuta mimi wewe nadhani wewe unajua, lakini sasa hii
Nisikilize mimi nikwambie bana, inabidi ufanye sana swala, achana maswala kwenda kwa mganga. Tukisema wote twende kwa mganga, huu mji utabaki na nani? Sio tutakuwa huko Sumba.
mimi naenda Sumbawanga kwa babu, naenda Sumbawanga kwa babu.
Ndio huko Sumbawanga, lakini mimi nakwambia usiende. Nafikiria namna nyingine, lakini mimi kwa ushauri wangu bana, fanya sana swala.
Matatizo haya yajue makubwa hayo unajua, sio unachukulia wepesi.
Ndio haya ni matatizo, lakini mimi sikuungi mkono bana. Kila mtu ana matatizo yake. Tukisema kwamba wote twende Sumbawanga, huu mji atabaki nani? Nani atabaki? Kwanza sasa hizi ndugu yangu.
Salama.
Unaona ndugu yangu,
Mimi bora nilivyokuona hapa, manake mimi ndio hii safari mguuni kwa natoka na safiri. Yaani ninapokuambia sasa hivi mimi nasafiri naelekea Sumbawanga.
Nisikilize bana. Huu mguu unaoona na mimi ulikuwa unakuja kwako, kwa sababu nikasema kwamba juzi tumetoka kuongea masuala ya hali yako, nikasema ngoja nije nikujulie hali. Ndio maana nilikuwa nakuja kwako.
Nasemaje? Nisikize kwa makini.
Mimi nakusikiliza.
Nimekuomba sana ushauri, lakini ushauri wako hujafanya kazi yoyote ile katika maisha yangu. Hasa tu kuharibika kuharibika. Jana mimi nimejikuta niko nje. Nimelala nje. Sasa hii imetosha. Nimewekewa mayai makalioni, sijui pumbavu gani, sijui utaute kwenye makalio. Sasa nasemaje?
Nisikilize bana.
Jana nimejikuta niko nje.
Nisikilize vizuri ninachokwambia mimi. Sawa? Na unielewe kwa kile ninachokwambia mimi.
Iko hivi, masuala ya kwenda wapi, kwenda Sumbawanga, sijui Sumbawanga hiyo wewe bana, wewe achana nayo, hizo habari hazina nani. Nimekwambia juzi kwamba wewe ni mtoto wa Kiislamu shekhe, inatakiwa utumie dua.
Nasema mimi nakubali mimi ni mtoto wa Kiislamu na jina langu naitwa Fadhili Mtiningu.
Sijui umeelewa? Sasa ukisema kwamba watu wote twende Sumbawanga, haya na mimi niende Kigoma.
Kwani wewe mimi nimekukataza usafiri? Kama una matatizo yako wewe nenda bwana.
Wewe haya mambo ya achana na masuala ya kwenda huko ndugu yangu.
Bwana naomba nipite niondoke. Naomba niondoke.
Sio swala kuondoka.
Naomba nipishe bwana. Nipishe bwana, naona sasa. Samahani lakini ila nachokuomba mwambie shemeji bwana mimi nasafiri. Tanagia kwa shemeji. Hii imekuwa inatosha.
Kijana kibao lakini.
Wakulu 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 wazee wangu, mzee Mtiningu, mzee Mponda, wakulu wakulu na wakubali wazee wangu wa zamani. Hii dawa yenu mnaifanya kutoka huko imenijia sasa. Nasemaje? Kama huu usinga ulipopotea hapa na uunga ulipozembea usembe huu, nawaomba kinga ndugu zangu, nawaomba wazee wangu wa kale, mtu yote ananifanyia ushenzi ubaya, umrudie kama ubaya unamfanyia yote, umrudie. Wakulu wakulu nawasikia, akina mzee Mtiningu, akina mzee Msundi, akina mzee Mponda, akina mzee Malombe, wazee wote naomba, mzee Likomba, wote wazee naombeni mnisaidie wazee wangu. Huyu mtu ananifanyia ubaya, ubaya umrudie mwenyewe. Echikile chikile mwale, echikile chikile mwale, ha ha, mwale, echikile chikile mwale, mwale mwale mwale. Sasa ushenzi ananifanyia kwa mwale. Kwa hiyo muda wote mimi nahangaika kumjua mchawi, kumbe wewe ndio mchawi wangu. Hivi mimi nimekukosea nini ndugu yangu mpaka unanifanyia ubaya? Yaani muda wote mimi naumwa mguu, napata maradhi, nafukuzwa kazini, nalala nje na ikawa ute ute katika makalio, kumbe wewe ndio mpumbavu unasababisha upumbavu wote. Kwa hiyo ndugu yangu muda wote mimi napata tabu kumjua mchawi wangu, kumbe wewe ndio mchawi wangu. Benki. Wewe kunifanyia mimi hivi wewe? Kwa hiyo wewe ndio mchawi wangu unanifanyia ubaya, wewe ndio kunifanyia mimi ubaya. Hivi wewe nimekukosea nini mimi ndugu yangu eh? Nilikuwa nakuja kwako na kuomba ushauri, kumbe ushauri wenyewe ulikuwa unanipotosa nisiende kwa mganga, kumbe wewe ndio chanzo cha upumbavu wote. Wewe kumbe ndio mbaya wangu, mchawi mkubwa wewe, sheitani. Puh. Ndugu yangu nasemaje? Kuanzia leo hii mimi na wewe rafiki yetu basi. She's time. Kumbe wewe ndio mchawi, yaani wewe kumbe ndio mchawi unaniroga kweli, wewe ndio mbaya wangu kweli. Mtu ambaye nilikuamini nikakuthamini kama ndugu. Ha ha. Hivi. Yaani sijui, yani kweli kweli ndugu yangu, hebu kitu gani kinachonifanya mimi unifanyie ubaya? Mimi nimekosea nini ndugu yangu? Eh? Kumbe ni muda wote mimi unanivua nguo, wewe ndio unanilaza nje ndugu yangu kweli? Haina haja kuona aibu, haina haja kuona aibu ndugu yangu. Unanishauri nisiende kwa mganga, kumbe wewe ndio unajua kila kitu unakijua kinachoendelea. Wewe unasababisha mimi nafukuzwa kazi, mimi nawasikia maumivu katika mwili wangu. Kumbe wewe ndio mchawi mpumbavu mkubwa wewe. Umenitesa sana ndugu yangu. Sasa nasemaje? Nieleze ni kitu gani ambacho unakitaka kutoka kwangu? Kwa sababu kama ubaya umenifanya sana mpumbavu wewe.
Samahani sana ndugu yangu, mimi nimepotea njia.
Hebu toa ubakuli pumbavu lako hilo. She's time.
Samahani ndugu yangu, mimi nilikuwa naenda zangu Ulaya, nilikuwa naenda zangu Ulaya, nilikuwa naenda kwa Malkia Elizabeth huko.
Hapa Ulaya hapa.
Samahani sana ndugu yangu, nimekwama tu. Nimekwama tu hapa. Nilikuwa naenda zangu Ulaya kwa Malkia Elizabeth huko, kwa kina Mbappe.
Sasa nasemaje? Nisikilize kwa makini, nisikilize kwa makini. Nisikilize kwa makini, hakuna cha Mbappe, hakuna Ronaldo. Kuanzia leo ninavyokuachia hapa katika hii nyumba na hizi. Kuanzia leo usinijue kwa lolote, sitaki salamu yako na sitaki jambo lolote na usinishike kwa jambo lolote. Toka, hebu toka hapa mpumbavu wewe. Hebu toka zako hapa.
Kweli nimeamini kikulacho kinguoni mwacho. Huu msemo ndio wahenga walisema huu. Kumbe wewe ndio panya ambaye unaning'ata, unanipuliza. Haya, naomba uondoke bwana. Ondoka sasa hivi kabla sijakutoa toa utumbo hapa. Pumbavu moja, wewe unanilaza mimi nje, unaniwekea ute katika pumbavu. Hebu fanya uende mpumbavu wewe. Na kwanza leo mwanzo na mwisho wa urafiki mimi nawe, kwanza leo urafiki mimi nawe umekufa mpumbavu wewe. Sina urafiki na wewe tena. Share time.
Twende action.
Haye भैया भैया मेरे गाने को मेरे फैंस हो करो तुमसे जान है कारी मेरे गाने कुछ जान तुमसे गाने हो कहोगे।
Umesikia tena?
मेरे जान हो करो को तो ONEROCK TV रे मेरे गाने तो तुमसे हाई जो गाने है मेरा गायो भैया कुछ गाने चाहो चाहोगे।
Anachaonge yani anasema hivi, tafadhali ndugu zangu naomba msubscribe account yetu hii. Naomba subscribe account yetu ya ONEROCK TV. Ukishamaliza kusubscribe, palipoandikwa subscribe, bonyeza alama ya kikengele kaka, alafu weka notification on.
मेरे इंस्टाग्राम है danko_TV, मेरा इंस्टाग्राम है bank7_.
Yani kwenye Instagram unatupata kama danko_tz. Vile vile mimi pia hapa mchawi muna niliyekamatika kama Bank 7. Vile vile usiache kumfollow Jimmy Papushka.
ये मेरा जीनी Papushkar, मेरा जीनी पपुष्कर कैमरामैन मेरा पेच रहा मेरा कैमरामैन तुमसे गाने हो रहे हैं हुलचो बारे तुमसे भैया आयो गाने चलो मैं हम बाबरे पर तो सब गाने होंगे मेरा जाने कर होंगे तुमसे गारे गारे ठीक है ठीक है
Kamerameno wetu na editor wetu. Cameraman. Yani maana yangu ni kwamba tafadhali kule Instagram unampata kama Jimmy Papushka, vile vile Pechu Film.
ठीक है ठीक है मेरा ठीक है गोरे गाने चाहो खाओगे मेरा क्या करते
Tafadhali naomba uweze kusubscribe ili uweze kuungana nasi kesho na kesho kutwa. Kazi nyingine inakuja kama kawaida. Kazi zetu nzuri kama hizi uwe wa kwanza kuzipata.
ठीक है।
Asante.